Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana, karibu sana kwenye channel yako hii. Mchezo wa kombe la CRDB Federation Cup kati ya klabu ya Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo mpaka hivi sasa mambo ni mazito kwelikweli ndani ya klabu ya Polisi Tanzania, kwa vile tayari imesharuhusu mabao takribani 4-0. Mabao ya Young Africans ambayo yamefungwa na Mudathir Yahya ambaye yeye alifungua akaunti ya mabao mnamo dakika ya kwanza tu ya mchezo akaweza kuandika bao lake la kwanza kunako klabu ya Young Africans, lakini goli la pili likifungwa na Dep, lakini vile vile goli jingine la tatu vile vile likifungwa na Dep, vile vile akirejea tena kambani, lakini goli la nne likifungwa na Allan Okello. Mchezo bado unaendelea, lakini mambo ni mazito kweli kweli kunako klabu ya Polisi Tanzania. Na tazama mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba haya mashindano ya kombe la CRDB Federation Cup, hii ni raundi ya 32 na hapa hakuna alama tatu wala sare, hapa lazima apatikane mshindi, na hata baada ya dakika 90 kwa mfano labda Polisi Tanzania wakarejesha mabao yote ambayo yamefungwa na mchezo labda mpaka kufikia dakika 90 una kwenda dakika ya 90 kwa maana ya suluhu, lazima mshindi apatikane kwa mikwaju ya penati. Yaani hapa hakuna cha namna yote ile isipokuwa ni kupata ushindi dhidi ya mpinzani wako. Lakini mpaka hivi sasa mambo yamekuwa mazito kwelikweli kunako klabu ya Polisi Tanzania. Sasa hatujui nini ambacho kitajitokeza, lakini mpaka hivi sasa mambo yamekuwa mazito. Yanga namna ambavyo wanacheza unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho wanakitafuta na kuna matokeo ambayo wanayataka katika mtanange huu dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini kwa namna ambavyo Polisi wanacheza dhidi ya Young Africans bado wana mazingira magumu kupata ushindi mbele ya klabu ya Young Africans kwa namna ambavyo wanacheza. Lakini hatujui nini ambacho kitajiri kwa vile wanasema mpira unakuwa na matokeo ya kikatili, kwa vile lolote lile linaweza likajitokeza kwenye mchezo huu na hatujui ambavyo mambo yatakuwa. Lakini mpaka hivi sasa Young Africans ana asilimia nyingi zaidi ya kuibuka na ushindi mbele ya Polisi Tanzania kadri ambavyo mchezo unaendelea, na tayari tumeona Young Africans yuko mbele kwa takriban mabao 4-0 mbele ya Polisi Tanzania. Nikombe sana mtazamaji wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kubonyeza neno subscribe na kusalia hapa hapa kunako channel yako ipendwa ya Mnyasa Media ili uweze kupata dondo zote za kandanda, dondo zote za mchezo huu ambao unaendelea hivi sasa ndani ya uwanja wa KMC, lakini vile vile uweze kupata matukio mengineyo ambayo unatakiwa kuyapata kupitia channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Na mimi niko hapa kukupatia dondo zote za mchezo huu ambao unaendelea hivi sasa ndani ya uwanja wa KMC.